Has Billion.
Wanaokaa vikao sisi kutujaji, wape pole yao wanatwanga maji.
Mwana Has_Billion, kama unavyoona hii video ambayo inamuonesha DiamondPlatnumz, inamuonesha Mbosso, inamuonesha pia mrembo a queen from WCB Wasafi, namzungumzia Zuhura ama Zuchu kama ambavyo wengi tunamfahamu. Inawaonesha wakiwa wametengeneza video challenge ya Chitaki, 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 Chitaki Challenge. DiamondPlatnumz ndani ya msuti kama kawaida mjumba, halafu Mbosso kama kawaida pia ndani ya mjumba wa kitofauti, na mrembo Zuhura kama mfanyakazi wa moja ya mashirika ya ndege Tanzania. I don't wanna say, I don't wanna talk that much. Kazi yangu ni kukuinform karibia kila ambacho nakuwa nimekipokea, na hii ni moja ya story ambayo nimeipokea, nami niko tayari pia kukujuza kama ambavyo imenifikia. Lakini kabla sijafanya hivyo, mwana Has_Billion, naomba nikukaribishe tufanye hivi, halafu tuungane moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa ambao walipata nafasi ya kuweza kuitazama hii video na kuisikiliza na baadaye wakafananisha pia kwa kutazama namna ambavyo anacheza, nadhani pia mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza pia kupita sehemu ya comment section kwenye account ya DiamondPlatnumz. Of course ina comment nyingi, inawezekana kabisa ikawa ngumu kuzisoma zote, lakini mimi nilipita kwenye zile comment za macelebrity, watu maarufu ambao walipata nafasi pia kuweza kushare pamoja na sisi. Nikusomee pia na wewe mwana Has_Billion. Nimepata nafasi ya kuweza kusoma comment ya Zuchu. Zuchu alikuja akisema hivi, yaani hapa mimi ndo nimekarisha, maana sinaga show mbovu. No. Mama Dangote sasa, huyu ni mama mkwe. Eti tukisema mama mkwe tunakosea mwana Has_Billion? Mama mkwe, Mama Dangote. Mama Dangote akasema mimi ndio nilikarisha sana, ndio maana hajaweka. Inaonekana pia Mama Dangote naye pia alicheza, lakini wamechukua kipande hiki cha hawa watatu ndo akakitumia tu kuweza ukiweka. Okay. Ametupa siri ambayo hatujaiona, by the way, ambayo hatujaiona. H Baba pia mwana Has_Billion amekuwa miongoni mwa watu ambao pia amepata nafasi ya kuweza kuja hapa, akasema Chitaki ipo kila kona ndugu zanguni, inabidi mlitambue tu. Mimi nimekuja kuwa inform, kuwafahamisha tu ya kwamba Chitaki inapatikana kila sehemu. Kazi yangu Has_Billion ni kuendelea kuwajuza na kuwapa story ambazo nakuwa nimezipokea, na hii ni moja ya story ambayo pia nimeipokea. Yapi ni maoni yako mwana Has_Billion? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia wacha nikuache na hii hapa kwa ajili yako.
Kwa sababu alishaonesha nia ya kutaka kuyamaliza between us na tumepata nafasi ya kuonana naye na kufanya, nikaona sina tatizo naye, lakini
Swala la kumanage sio kweli.
Inakuwa issue nyingine, sawa.
Inaweza kufanya kazi yani.
kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi, arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje asign kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo
Mendes, unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa ya muziki ni moja kati ya biashara unafanya. Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya muziki na yeye kuna shida gani?
ndio maana nasema hivi, nitakuwa nimeshuka daraja, kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level, afu nishuke tena chini. Kwa mimi sasa hivi ninachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal, Warner Music, sijui lebo gani duniani, ndio sasa ndio huko napoenda.
Ndio level zako unataka kwenda.
Ndio level ambazo nataka kwenda. Sasa ukitaka tena naambia tena nirudi tena huko chini. Ndio maana nimekwambia labda nifungue lebo, aje asign kwenye lebo yangu. Naheshimu kipaji chake, msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona kwa nafasi yake, lakini doesn't mean that mimi nirudi tena eti nikawe Nikaanza kazi ya management, nitakuwa najikosea adabu.
Unajua?
Unaitwa
Okay.
Lazima lina vitisho.
original gangster.
Majitu primitive.
Sasa AY, rafiki yako umesema Salamu SK.
Okay.
Hapa nina swali ambalo Salamu mwenyewe atajibu, lakini wewe pia utajibu. Moja ya sifa ambayo Salamu watu wengi wamekuwa wakisema ni ana roho mbaya sana. Sawa. Kwa hiyo kama rafiki unaweza ukalijibu hilo, watu labda wakaweza kuelewa kwa sababu unamfahamu vizuri sana.
Watu wengi najua point yako labda au yani nimedili naye vipi?
Yes.
Unataka kusema hivyo, right?
Yes. Na kwa hiyo roho mbaya ipo kwenye upande gani?
Unaongea na genius, kwa hiyo shajua nauliza nini. Huyu bwana watu wengi hawamuelewi. Marafiki zangu wengi ambao sasa hivi ndio marafiki zake, mwanzo ilikuwa vigumu chezi.
Hadi 200,000
Kumuelewa.
Yani kuna wakati ile unapigiwa simu bwana, oya njoo sehemu fulani, lakini usije na ule mwarabu wako. Kwa sababu huyu ni black and white. Black ni black, white ni white.
Kanyoka yuko humu.
Sasa watu hawapendai kusikia vitu vya ukweli, cha kwanza. Yaani ukishakijua kwa salamu hiyo, hamna mtu utasumbuana naye wapi.
Tenge akinani hapo
Yeye mwenyewe akikosea unamwambia hapo umekosea.
Kwa hiyo unafikiri AY haya yote ambayo yanaendelea kwenye
Right.
Kasenge au narudia kiasi maji.
mitandao, watu wakimwattack Salam kama anaonekana mtu
Ana roho mbaya.
Hamna kaka ndio.
mkati?
Hawamjui. Mbona mimi sigombane naye?
Na labda ni kitu kimoja, kitu ambacho kwenye mitandao watu wengi sana, naomba labda nitoe ushauri.
Ndio.
Mimi nasemaga hakuna tusi jipya. Matusi yote yashayasikia. Na nikionaga comment mbaya namna gani, naonaga huyu naye, alafu mara nyingi namview.
Hapo haina no.
Naenda kumview labda, alafu namwangalia,
Fresh
Unaifungua profile.
naambia huyu naye.
kaka, haina no.
Unajua, lakini at the end of the day naelewa na ni kitu gani. Kwa hiyo kuna sometimes so hate, sometimes ni envy. Ina maana mtu anatamani
Wivu.
So ukisema wivu ni mtu ambaye yeye tayari ana mafanikio lakini hataki wewe ufanikiwe. Huo ndio wivu. Lakini tamanio ni ile kuwa anatamani ulipo lakini bado hajafika, ila anatengeneza. Kuna story moja alinipa Diamond. Actually ndo alinielekeza, aliniambiaga, anambia mimi, naambia, kwanza nilikuwa namwambiaga hizo mambo ya comment.
Ndio.
Hivi hizi comment wewe hazikuchanganyi? Akaambia mimi hizi comment mimi mwenyewe nilikuwa na comment kama hivi zamani kwa watu wengine, kwa sababu ilikuwa sio kucomment katika mazingira, kwa sababu mitandao ilikuwa sana wakati ule.
Kwa watu wengine.
Anasema wakati fulani Mr Blue wakati anaenda kwao mitaa ya Tandale pale, anaanza kumpiga, angalia Blazameni huyu, angalia. Alikuwa sio kama anamchukia, ila anatamani lakini bado hajafika pale alipo. Lakini at the end of the day, kwa hiyo inakuwa inakutia morali. Kwa hiyo at the end, mimi sometimes unabidi upeleke picha tu za kuwatia watu hasira za maisha na wao watafute waweze kufika pale.
Hasira. Ona pale.
Kwa hiyo sio kwa jamani zile post zingine za kunini na nini, sio kwa nia mbaya, ni kutiana
Ni kutiana hasira tu.
Na kuhusu
hasira
Sawa.
roho mbaya pia.
kutafuta.
AY samani, AY muulize Mendez swali moja. Ambalo hilo swali hujawahi kumuuliza, leo ndo nafasi yako. Tunakupatia rasmi ya kumuuliza swali, hujawahi kumuuliza, hujawahi kuuliza popote. Alafu kumbuka leo ni tarehe 23, tunakwenda kufunga mwaka wiki ijayo.
Yeah.
Kwa hiyo linakuwa ni swali lako huenda kwa Mendez live kabisa na watu wanakusikia kwa mwaka 2022.
Kwa mwaka 2022.
Naweza kuwa na maswali kama matatu hivi.
Konki. Nakupa nafasi AY.
Ruksa.
Okay, la kwanza ni la kibiashara zaidi.
Twende.
Ni shilingi ngapi kwa wakati mmoja ushe kuzipata? Yaani kuzishika hizi.
Kwa wakati mmoja, nadhani milioni 300.
Nice.
Yeah.
Milioni 300.
Yeah.
Umesalimika hapo. Andika, andika, andika.
Milioni 300, umesalimika.
Aha.
Sawa.
La pili. Okay, utakiwa hata kumtaja mtu jina na kila kitu, lakini uko na mahusiano sasa hivi?
Sasa hivi niko single.
Lakini ulikuwa na mahusiano hapa nyuma.
Nilikuwa na mahusiano hapa nyuma.
Tuelezee, alikuwa ni mweupe au mweusi? Hiyo tu, kwa sababu wengine wakisikia huko kama ukisema mweupe kumbe alikuwa kuna mwingine mweusi anasikia.
Yeah, shughuli anasikia, anajua.
Okay.
Mimi ni mtangazaji aliyevamia kipindi.
Alikuwa mchanganyiko.
Chotara.
Huyo simjui.
Watatu.
Okay, unajua nianze kidogo nyuma. Nakumbuka Salam, I think miaka kama 7-8 nyuma nilikujishaga artist mmoja nikamwambia I think huyu anakuja kuua baadaye huko.
Yeah.
Alikuwa ni Burna Boy.
Burna Boy, yeah.
Ana punky nini na nini.
Wakati yeah.
So hii ni mambo ya muziki sasa nakuuliza tu.
Yeah, definitely.
Na sio swali, hili ni ushauri wake na maoni Yake.
Yeah.
Jinsi ambavyo industry zinaendelea, industry za kila nchi zinavyoendelea, maana yake zinakuwa
Yeah.
Yeah.
nani? Yani zinazidi kwenda juu sasa.
Yeah.
Na katika bahati kuna nchi nyingi. Kwa sababu ukiniambia sasa hivi nikuulize umeshasikia muziki wa Gabon, huwezi kuniambia kitu.
Yeah, Yes, ni kweli.
Artist wa Malawi huwezi kujua. Ila Tanzania at least tumepata bahati, tunasogea mbele.
Tupata, yeah. Tunasogea kweli.
Na Nigeria ndio wanaongoza, na nakumbuka zamani kidogo kulitokeaga mkeka. Wasanii wenye video nzuri. Ilianza South Africa, ikaja Tanzania, Ghana.
Tanzania, Ghana.
Zamani kama miaka 10 tu iliyopita.
Yeah.
South Africa, Ghana, Tanzania.
Yeah, na Tanzania ikiwepo. Sasa hivi Nigeria wameenda juu zaidi. Kwa wasanii wetu ambao ni wanaokuja au wa katikati au wengine ambao kidogo wameshakuwa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Kitu gani wafanye ili waende na pressure sasa hivi, kwa sababu kuna pressure kubwa sana sasa hivi.
Kubwa sana.
Nikwambia pressure maana yake kukitokea na urahisi wa kudeliver kazi yako, maana yake kuna pressure kubwa. Maana yake mtu anaweza kaa nyumbani tu akarelease wimbo kwenye YouTube, kalala kitandani, mtu wa Japani akasikiliza.
Yes.
Tofauti na zamani ambavyo ukitoa wimbo inabidi uje mjini FM, uende Clouds, uache uende Ubungo, ipelekwe RFA.
Hard copy, yeah.
Unahisi kuna maono gani unayaona wewe kwa sasa hivi? Kwa sababu I know you are, wanasema visionary.
Yeah.
Unaona mbele. Kitu gani kifanyike sasa hivi ili tuweze kuendelea kuhandle hii pressure, kwa sababu kwa East Africa zamani ilikuwa Uganda imetupiga bao, wakati Kenya ilitupiga bao,
Kweli kabisa.
Kabisa.
lakini Tanzania tumeishikilia na hiyo itakiwa tusiiache.
Yeah. Kweli kabisa.
Sasa unawashauri vipi watu ambao wanasikiliza sasa hivi ambao ni artists na management zingine?
Yeah.
How tuna handle hii pressure?
Yeah.
Alafu twende sawa na wale wakubwa zaidi.
Okay, nashukuru umelimention hilo, nilikuwa nasubiri waniulize, nadhani hawakuniuliza.
Sasa mimi si master.
Ila umeniuliza. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwanza, kujua tofauti ya investor na kujua tofauti ya label na kujua tofauti ya managers. Wasanii wengi, mtu ambaye akimtolea hela ambaye akarekodi studio akashuti hivi na nini, anamhesabu yule kama manager yake. Yule sio manager. Yule ni investor.
Ni investor.
Anaweza kuwa ametamani tu kipaji chako na anataka kuinvest kwenye kipaji chako. Kwa hiyo nashauri katika inapotokea nafasi kama hiyo, tafuta mtu mwenye experience ya management sasa, ambaye aweze kumanage talent yako kuifikisha sehemu ambayo iende mbele. Kwa hiyo otherwise unaweza kutengeneza hit song nyingi. Umeelewa vizuri? Hit nyimbo zikawa zina hit. Lakini kwa sababu yule jamaa anawekeza hela, anaona nyimbo zina hit tu hapa kibongo bongo na nini, alafu unaona tayari huyu ndio meneja yangu. Chochote unaambia meneja yangu. Kwa hiyo negotiations za biashara anakuwa hazijui. Pale unapopata hit song ajui afanye nini. Hata mfano mmoja, kuna nyimbo ya inaona inafanya vizuri sana sasa hivi kwenye mitandao nje ya Mavokali.
Commando.
Commando.
Yeah.
Inapostiwa si watu tofauti tofauti duniani. Na uhakika kabisa yeye anaposti tu zile kwenye Instagram yake. Lakini ukimuuliza unafanya nini sasa nyimbo ndio imefika katika nafasi hiyo. Plani yako ni nini? Nini ambayo unaenda kuifanyia promotion sasa kuiongeza pale ilipofanyika? Umeelewa vizuri? Sasa pale ndio kunakuwa na tatizo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.